Bana, shukran sana, shukran sana. Utaratibu mpaka sasa hivi tunazika makaburi ya Kisutu siku ya leo, tutamsalia kwenye msikiti wa Madina Kariakoo, mtaa wa Tandamti. So kiukweli mzee alikuwa na stroke ya kichwa, kwa sababu alikuwa ni dereva wa magari kwa muda mrefu sana. Sasa nadhani ni vitu ambavyo yani utu uzima pia umechangia, so imemfanya mpaka kufikia hatua hiyo, akawa hajielewi, na tukajaribu kumuuguza kwa muda mrefu sana sana, tumemuuguza muda mrefu almost sasa miezi miwili inafika. Imefikia hatua akaweza kukaa ICU almost 2 weeks, ametoka ICU amepata afadhali kidogo, tukajipa imani, ila kumbe kipindi tunajipa imani na ndio Mwenyezi Mungu anamhitaji pia. Mzee wetu sisi alikuwaga na wake wawili. Kwa upande wa mimi, Ali, Zabibu na Abu tupo wanne. Kwa upande mwingine pia wako wawili pia vile vile, na watoto wengine wapo, sio wote ambao naweza nikasema na wajua wengine. Mzee mara mwisho nimeenda kumuona juzi tu na nimejaribu kuzungumza naye, lakini ni kwa sababu kichwa chake kikopo akili, yaani ndio hivyo, kichwa ndio kimevurugika. Kwa hiyo ninachojaribu kumwambia baba mwanao hapa, nimekuja kukuona baba mwanao hapa, ni anaitikia tu, hana respond yoyote. Ya makaburi ya Kisutu na msiba upo Kariakoo, mtaa wa Mweza. Ya akifika tu anasema nataka kufika kwa kina Alikiba. Akifika huo mtaa wa Mweza atakuta, kwa sababu nyumbani kidogo ni so tumeweka mapokezi ni juu, ambapo ndio kuna huo mtaa wa Mweza. Shukrani sana.